Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa naamini kwa sababu Biblia inasema kwamba ufalme wa mbingu hunyakuliwa na watu wenye nguvu. Umati huu ni ushahidi wa nguvu ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki moja iliyopita mimi nilikuwa mwanachama wa kile chama cha matusi, chama cha malalamiko, chama cha makasiriko. Mnakijua hicho chama? Mnakijua? Sasa nimepata wokovu mpya na mimi sasa ni mwanachama safi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kile chama kinashinda kwenye mitandao toka asubuhi, mchana na usiku. Kazi yao ni kutukana, hawana mipango, hawana mikakati, wamegota. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini katika taifa tunapaswa kutofautiana kwenye sera za kilimo, sera za afya, sera za maji, lakini inapokuja kwenye swala la ulinzi na usalama na amani ya nchi yetu, hiyo ni non-negotiable. Naamini kila Mtanzania ana wajibu wa kulinda amani wa nchi yetu. CCM oye! Kwa inapotokea leo chama cha siasa kinakataa kushiriki uchaguzi, manake hicho ni kiashiria ya wao kutaka fujo, kwa sababu mamlaka ya nchi hii na madaraka inapatikana kwenye sanduku la kura tu. CCM oye! Sasa mimi nimekaa hapa na shangaa tu, amekuja ndugu yangu Bashe amemwaga data, Aweso amemwaga data, Mwigulu amemwaga data ya miradi mingi ya maendeleo yaliyofanyika katika taifa letu ndani ya miaka hii minne ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wazungu wanasema numbers don't lie, takwimu hizi hazidanganyi. Sawa sawa. Sasa huko nje kuna watu kazi yao ni ngenge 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 ngenge, hakuna maendeleo, wanatupotezea muda. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi asubuhi hii ya leo napenda niwaambie, mimi ni mjumbe, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa hicho chama nilichotoka kwa miaka 15.